Sasa tuangalie faida na umuhimu wa taarifa sahihi kwenye uhusiano. Ustawi wa maendeleo ya kiuchumi, kielimu na kiteknolojia uliopo katika jamii nyingi zilizoendelea umetokana na uamuzi sahihi uliofanyika kutokana na taarifa sahihi walizonazo. Nchi nyingi zilizoendelea zina utamaduni wa kufanya tafiti mbalimbali ili hatimaye wafanye uamuzi sahihi kwenye kuleta maendeleo kwa nchi zao. Pia, wananchi wengi wa nchi hizo zilizoendelea wamejijengea utamaduni wa kutafuta taarifa sahihi ili hatimaye na wao waje kufanya uamuzi sahihi. Siri ya research ndo tunaambiwa hapa kwamba kufanya kwanza utafiti afu ndo kufanya maamuzi. Ni sawasawa na mtu anayeendesha gari kwenye barabara mbovu yenye mashimo makubwa na mbele yake akakutana na dimbwi kubwa la maji. Anasimamisha gari, anasita kidogo kuendelea na safari yake huku akijiuliza aende ama asiende, akihofia kuzamisha gari lake katika dimbwi la maji. Hali ambayo itasababisha uharibifu wa gari na usumbufu atakaoupata ambao unaweza kumfanya ashindwe kuendelea na safari na kushindwa kutimiza majukumu yake. Ghafla pembezoni mwa dimbwi anakutanisha macho yake na Msamaria mwema anayejitolea kumpa taarifa sahihi kwamba usihofu, unaweza kupita. Ila usipite katikati ya dimbwi, bali pita polepole ukiwa umebana zaidi pembezoni mwa dimbwi. Mwendesha gari anapita dimbwi hilo la maji na kisha kwa tabasamu anamshukuru Msamaria yule kwa kumpa taarifa sahihi zilizomuepusha na adha ya kuzamisha gari lake kwenye dimbwi. Aha. Hali kadhalika, tunapotafakari kuingia kwenye uhusiano ni kama vile mbele yetu kuna dimbwi la maji. Tunahitaji Msamaria mwema atupatie taarifa sahihi, tupite wapi? Tupite piteje? Ikibidi tugeuze, kwa kuwa dimbwi lile lina kina kirefu na gari letu huenda likaharibikia hapo hapo ikiwa tutalazimisha kupita. Wakati wa makuzi yetu utotoni na ujanani, tumekuwa chini ya uangalizi wa wazazi na walezi wetu katika familia. Tulio wengi tumeishi na kukua tukiwa tumezungukwa na ndugu, jamaa na marafiki hadi tulipofikia umri wa utu uzima. Polepole tunaanza kutafakari jinsi gani nasi tutaanza uhusiano utakaotupa furaha, amani na upendo. Tunatafakari ni jinsi gani uhusiano huo tunaotaka kuuanzisha unaweza kutuletea familia yenye furaha, amani na upendo. Kuanzisha uhusiano na mtu ni jambo linalohitaji umakini mkubwa. Mojawapo ya umakini huo ni kupata taarifa sahihi kabla ya kuingia kwenye uhusiano. Siri mojawapo muhimu kwenye uhusiano thabiti na wenye tija ni kuwa na taarifa sahihi kuhusu mwenza wako na wewe mwenyewe. Aidha, mwenza uliye naye sasa hivi au unayefikiria kuwa naye siku za usoni. Kuwa na taarifa sahihi kunakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Uamuzi unatokana na taarifa sahihi huleta ahueni, heshima, amani na hisia za ushindi kwamba tumefanya jambo sahihi.